Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, tukiendelea na silsila yetu ya tufuate nyayo zao, atakayekuwa naye katika silsila kama hii ama katika halaka na kipindi kama hichi ni Sayyiduna Talha ibn Abdurrahman ibn Auf, mtoto wa sahaba mkubwa Abdurrahman ibn Auf aliyejulikana kama bilionea wa masahaba. Anataja al-Imam Al-Mawardi katika Adab ad-Dunya wad-Din, anasema Talha ibn Ubaidillah ama Talha ibn Abdurrahman ibn Auf alikuwa ni mkarimu sana. Alikuwa na nafasi kwa sababu babake alikuwa bilionea, kwa hivyo aliwahi na alipata kurithi pesa nyingi na mali mingi kutoka kwa babake. Mke wake siku moja akamwambia, watu wako hawa wanashangaza, ukiwa na hali nzuri wanakujia, wanakuja kukuomba na kukushtakia haja zao, lakini hali yako ikiwa mbaya wanakugura. Kwa sababu ilifika wakati alifilisika Talha ibn Abdurrahman ibn Auf. Sayyidina Talha akatoa maneno mazito kumwambia mke wake, akamwambia wallahi hadha min karami akhlaqi, wallahi hili ni katika ukarimu wa tabia zao. Yani tunapokuwa nacho wanakuja kutuomba kwa sababu wanajua tunacho, lakini wakati hatuna hawatujii, hawataki kutupa ihraj, hawataki tuhisi vibaya kwa kuwa hatuna kile cha kuwasaidia. Angalia tafsiri aliyoifasiri Sayyidina Talha kwa maneno kama yale ama kwa kitendo cha wale jamaa zake, ni kuwa amewadhania dhana njema na amewapa a'dhar ama udhuru. Hii ni thakafa na ni culture muhimu sana, inatakikana ipatikane, imekosekana katika jamii zetu. Vipi sisi tutaweza kufasiri maneno ya wenzetu na vitendo vya wenzetu kwa njia iliyokuwa nzito? Vipi sisi tutaweza kuwadhania wenzetu mazuri? Mmoja katika salaf anasema, lau nitakutana na mtu ndevu zake zinatona pombe, nitasema amemwagiwa, sio amekunywa, amemwagiwa. Asema na lau nitamuona mtu yuko juu ya jabali, anasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu wa juu. Asema ningesema anasoma aya katika Al-Qur'an Al-Karim. Hivi ndivyo walivyokuwa. Anapokea Al-Imam Ibn Hibban katika Rawdatul Uqala, anasema Yunus ibn Ubaid katika mabwana wakubwa wa salaf alifiliwa. Katika kufiliwa kwake akaambiwa Ibn Auf lam yatik, Ibn Auf hajakuja katika msiba wako, hakuja kukupa pole na kukuunga katika msiba wako. Na alikuwa Ibn Auf ni ndugu yake ambaye kwamba ameshikana sana, mtu ambaye kwamba yuko karibu. Basi Sayyidina Yunus ibn Ubaid akatoa maneno mazito, maneno yanayostahili kuandikwa kwa wino wa dhahabu, akasema inna idha wathiqna bimawaddati akhina lam yadurruhu alla yatina. Sisi tukiwa na thika, tukiwa na uhakika na mawadda na mahaba ya ndugu yetu, tukijua ndugu yetu fulani anatupenda, haidhuru yeye kututujia. Ikiwa hakuja lazima ana udhuru, ikiwa hakuja lazima kuna jambo ambalo kwamba limemzuia, lazima kuna udhuru ambao kwamba umetokea. Kwa hivyo hilo halidhuru madamu sisi tunajua yeye anatupenda. Tujiulize ndugu zangu, ni nyumba ngapi ambazo kwamba zimevunjika kwa sababu ya dhana mbaya? Ni wangapi ambao kwamba wamewapiga vita ndugu zao kwa sababu ya dhana mbaya? Ni mangapi ambayo kwamba yameharibika na kuvurugika kwa sababu ya dhana mbaya? Yote haya yatasuluhishika tukirudi katika thakafa ya kupeana udhuru na kila mmoja kumdhania mwenzake mazuri. Imekuja katika khabar Mtume sallallahu alayhi wasallama akituambia alipoulizwa kam na'fu anil khadim, tumsamehe mara ngapi mfanyikazi anapokosea? Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema ufu anhu 70 marra, msameheni mara 70. Yani akikosea mpeni udhuru, ya pili, ya tatu. Na wengine katika maulama wanasema 70 hapo imetajwa ni idadi, yani inajulisha wingi, wala haimaanishi idadi yenyewe ya 70. Nikimalizia, wanasema siku moja mbao ilipasuliwa na msumari, msumari ama mbao ikamwambia yule msumari umenipasua, msumari ukamwambia mbao, shekhe, ungeona pigo lililoniteremkia kichwani ungenipa udhuru, hukuiona nyundo wewe ikinipiga. Kwa hivyo mara nyingine hujui mwenzako amefikwa na nini mpaka kuja kufanya ama kutokwa na maneno ambayo kwamba si sawa. Mpe udhuru kwa sababu hujui jambo ambalo kwamba limemfika. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kufuata nyayo za mabwana wakubwa kama hawa, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wasallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.